Utukufu wako umetamalaki, Mungu muumbaji, hey. Umeumba miti.
Asante ndugu watazamaji, ni wakati mwingine tena kuna somo tunataka tujifunze, inaitwa somo la uaminifu na nguvu ya uaminifu kwa Mungu. Tutasoma andiko kwenye kitabu cha Nehemia sura ya 9, tutaanzia mstari ule wa 6 hadi wa 8. Biblia inasema, Ezra akasema, wewe ndiwe Bwana, wewe peke yako, wewe ulifanya mbingu na mbingu pamoja na jeshi lote la duniani, vyote vilivyomo bahari na vitu vyote vilivyomo, nawe ukavihifadhi vitu hivyo vyote, na jeshi la mbinguni la kusujudu wewe. Wewe ndiwe Bwana Mungu uliyemchagua Abrahamu na kumtoa Uri wa Kaldayo na kumpa jina Ibrahimu. Nawe ukauona moyo kuwa mwaminifu mbele zako, ukafanya agano naye na kumpa nchi ya Mkanaani, Mhiti, Mwamori, Mperizi, Myebusi, Mgirgashi, nami naam kuwapa wazao wake, nawe umeyafikiriza maneno yako, kwa kuwa ndiwe mwenye haki. Lakini napenda neno hili ambalo nasema, nawe ukauona moyo kuwa mwaminifu mbele zako na ukachagua, ukamchagua na kufanya naye agano. Nini nataka kusema watumishi wa Mungu? Nataka kusema namna unavyokuwa mwaminifu kwa Mungu. Mungu Biblia inasema alipouona moyo wa Ibrahimu kuwa mwaminifu akamchagua. Lakini kwa hali ya kawaida kila mtu mwenye akili timamu, naamini iwe kwenye mahusiano, naamini iwe ni kwenye mambo ya kampuni, mashirika, mahali pa kazi, kila mtu anatamani apate mtu ambaye ni mwaminifu. Kwa hiyo hata kwa upande wa Mungu anatamani apate vyombo ambavyo ni viaminifu, watumishi ambao ni waaminifu kwenye mambo ya kutumika, kwenye mambo ya urokole, mambo ya huduma. Mungu anatamani apate mtu ambaye ni mwaminifu. Biblia inasema alipoona moyo wa Ibrahimu katikati ya jamii, katikati ya familia yake, katikati ya taifa, anahitaji mtu mmoja mwaminifu. Na ukisoma Biblia kuanzia mwanzo hata kwenye sura ya 6 unaona Mungu anasema dunia imejiharibia, imejichafua, kila mtu ameharibika. Lakini alipotazama akaona mtu mmoja anaitwa Nuhu ambaye moyo wake ulikuwa uko safi na akawa mwaminifu machoni pa Mungu. Tunaona wakati wa Sodoma na Gomora, Mungu alipotazama akakuta kuna mtu mmoja ambaye ni mwaminifu. Kwa hiyo katika mazingira hayo, kumbe Mungu anavutwa sana na maisha ya uaminifu. Mungu Biblia inasema hapa, alipomwona moyo wa Ibrahimu kuwa mwaminifu akamchagua Ibrahimu na kuishia kumchagua. Biblia inasema akafanya naye agano, lakini pia akaahidi kumpa nchi. Kwa hiyo kwa nini nazungumza haya? Nazungumza kwa maana ukisoma pia kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 2 mstari wa 23, nitasoma kama ilivyoandikwa. Yohana Mtakatifu sura ya 2 mstari wa 23 hadi 25 ule wa mwisho. Anasema hata alipokuwako Yerusalemu kwenye sikukuu wakati wa Pasaka, watu wengi waliamini jina lake walipoziona ishara zake alizozifanya, lakini Yesu hakujiaminisha kwao. Naomba nirudie, waliamini kazi ya Yesu aliyokuwa anaifanya, lakini Yesu hakujiaminisha kwao. Nini nataka kusema? Unaweza ukaniamini mimi nisikuamini. Unaweza ukamwamini. Kwa mfano, natolea mfano wa mtoto mdogo. Mtoto mdogo kama mama, kama baba, kama angeokota milioni 1 atakimbia nayo kuletee. Lakini mzazi huwezi kumwamini mtoto kampa milioni. Mimi bahati nzuri pia ni mzazi, nimewahi kuwa na kijana wangu. Siku moja nakumbuka nimeenda benki kulipa ada ya shule. Yule dada akauliza, umekuja kulipa wewe, mbona huyo mtoto mkubwa unakuja naye hapa, si ungempa tu alete? Nikasema sijai kumwamini kumpa milioni ya ada ailete huku mwenyewe, sijai kumwamini kiwango hicho. Kwa hiyo swala la hata kupeana pesa au kukabidhiwa jambo linahitaji jambo la uaminifu. Nami ninaamini naenda mbali sana, naamini hata kuna vitu vingine Biblia inasema Roho Mtakatifu anagawa vipawa kulingana na vile anavyoona vema yeye. Kwa hiyo hata kile ambacho hauna, naamini huenda hujaaminiwa na Mungu hujapewa. Na kama pengine unafukuzana mambo ya kazi, bahati mbaya pengine huna, labda hujaaminiwa. Lakini wale ambao wameaminiwa, hata pale unapokwenda kufanyia usajili, ni usaili, naamini ukifanyiwa usaili kama umeaminiwa unapewa kazi. Kwa hiyo jambo hata kampuni iwe shirika iwe serikali inahitaji mtu mwaminifu, na Mungu anasema naye anahitaji watu waaminifu. Ukisoma Yohana mahali tumesoma, Biblia inasema Yesu watu walimwamini, lakini yeye alipoangalia mioyo yao, Biblia inasema hakujiaminisha. Ni kama mahusiano ya mtu na mtu.
Inafika mahali kwamba wewe unaweza ukaniamini mimi, mimi nisikuamini wewe. Kuna watu wengine hata unaweza kaenda kwa mtu akasema nina shida na milioni 1, hahitaji hata maelezo mengi, mtu anapewa. Lakini kuna mtu mwingine anahitaji ajieleze sana kwamba nataka hiki na hiki, lakini mtu asipomwamini anabaki nyuma. Lakini nirudi pia hata katika hali ya mahusiano. Mimi ni mtu wa miaka kidogo, nakumbuka zamani tofauti na sasa. Tulikuwa unaweza ukamapproach binti, unataka kuingia naye kwenye mahusiano, binti anakuangalia anasema nipe siku 3 au nipe mwezi, nipe usiku kwanza nitajifikiria. Sio kwamba anasema ajifikiria, anataka ajiaminishe kwamba aone huyu anataka kunioa, hivi kweli ni mwaminifu kiasi hicho? Atachukua ule muda wa wiki moja kukusoma, pengine katauliza marafiki, watu wa karibu, anataka kujua huyu jamaa yukoje, watamueleza tabia zako, maisha yako na nini. Alafu kila siku naongea naye anafanya hivyo, anasema sitaki, sitaki, maana yake anasema hajakuamini bado. Lakini unashangaa baada ya siku fulani, baada ya kujiridhisha, anasema bwana, ile ombi nimekubali, anaingia kwenye mahusiano. Ni tofauti sana sasa hivi kwamba mtu tu mnakutana kwenye pantoni, kwenye basi, kwenye daladala, mtu anajiaminisha haraka haraka. Ndio maana pia tuna ni chaos kwenye mahusiano, kwenye ndoa, kwa sababu ya mazingira haya, kwa sababu huna muda wa kujiaminisha kwa mtu. Inatakiwa kumbe uwe na muda wa kumsoma mtu, kujua mazingira yake yukoje na nini. Lakini siku hizi ni hapo hapo watu mahusiano, peana simu, kesho ni mahusiano, ambayo ni hatari sana. Lakini Biblia inasema Yesu hawa watu walimwamini, ila yeye alipoona mioyo yao alikataa kujiaminisha. Inakuja swali, ni watu wangapi leo Mungu amekataa kujiaminisha kwao? Unaweza ukaa huko hapo naomba, unalia Mungu nipe, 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 nipe. Lakini Mungu pia anafika mahali anaenda mbali zaidi, anapokuchunguza na kujua vema, anasema mwanangu nikimpa huenda atakuwa mwisho wa mahusiano. Mwanangu nikimpa huenda huyu atapotea kabisa. Wako watu ambao Mungu aliwaamini kama akina Sauli, lakini mwisho wa yote wakaharibu. Maandiko yanasema Mungu alijuta kwa kumfanya Sauli kuwa mfalme. Kwa hiyo iko mazingira ambayo Mungu anaweza kaangalia moyo wako asikuamini. Lakini nataka nikutie moyo, kama ni mtumishi wa Mungu unanisikiliza, kama ni mchungaji mahali, kama ni mtumishi wa Mungu mahali, ujue Mungu amekuamini, amekupa huduma. Na kama Mungu amekuamini, nahitaji ushikilie hiyo huduma kwa moyo wote, endelea kufanya kwa mapenzi yote, ujue kabisa Mungu amekuamini. Kama ni mama uko kwenye ndoa, ujue Mungu amekuamini, amekupa mume. Hebu endelea kushikilia, endelea kumheshimu Mungu kwa kile alichokupa. Kama ni mume amekupa Mungu huyo mke, endelea kuheshimu ulichopewa na Mungu. Chochote kwenye maisha yako ulichopewa na Mungu, ujue ni Mungu amekupa. Nataka nisome pia ile katika kitabu cha Hosea sura ya pili. Kitabu cha Hosea sura ya pili, Mungu anasema ni mimi nimewapa, hawana habari kwamba ni mimi nimewapa. Na ni mbaya sana ukiona umepewa na mtu jambo alafu wewe huna habari kama aliyekupa ni nani. Mwisho wa yote inakuwa ni majuto na ni vitu vibaya. Nitasoma hilo andiko katika kitabu cha Hosea. Anasema ni mimi nimewapa, japo hawana habari kama ni mimi nimewapa. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma hilo andiko. Anasema mstari sura ya pili Hosea mstari wa 8. Anasema maana hakujua ya kuwa mimi ndiye niliyempa ngano, divai, mafuta na kumwongezea fedha na dhahabu walivyovitumia kwa ajili ya Baali. Hiyo ni taarifa mbaya sana. Kama Mungu amekupa iwe ni kazi, ujue kwamba ni Mungu amekupa. Kama ni mume, watoto, ujue ni Mungu amekupa. Vyovyote ulivyo navyo ujue ni mali ya Mungu. Yeye ni Mungu, ndo sababu ya vile vitu ulivyo navyo. Hebu tuendelee kumheshimu Mungu na kuwa mwaminifu kwa kile umepewa na Mungu. Nataka nikuase mtu wa Mungu kwamba kila mazingira, hata kama ni pesa ulizonazo, magari ulionayo, chochote ulicho nacho, ujue ni Mungu aliyekupa hivyo vitu. Endelea kumheshimu Mungu kwa viwango vikubwa. Uwe mwaminifu hata kwa hivyo vidogo Mungu amekupa. Na mahali pengine Mungu anasema atakayekuwa mwaminifu kwa vidogo, Mungu atamfanya kuwa mwaminifu katika vingi. Endelea kumheshimu Mungu katika hayo mambo, ukijua pia kwamba Mungu anasema alipoona moyo wa Ibrahimu akamwamini na akampa huduma, akamchagua. Cha kwanza akamchagua, akampa nchi, akaingia naye kwenye agano. Kwa kuna vitu ambavyo Mungu anavifanya kwa mtu aliye mwaminifu. Usichoke kutenda uaminifu, usichoke kumtumikia Mungu katika nafasi hiyo. Endelea kumuonyesha Mungu kwamba hakika Mungu, na kumshukuru kwa vile Mungu amekupa, hata kama ni vipawa, hata kama ni karama, hata kama ni kazi, vyovyote vile Mungu amefanya kwenye maisha yako. Kama anavyosema katika Hosea, ametupa lakini hatuna habari kwamba ni Mungu aliyetupa.
Baba, nataka niombe pamoja na mtu huyu, kwa kuwa sasa umeelewa namna vile ambavyo Mungu anaheshimu moyo mwaminifu, na ukiwa mwaminifu kwa kidogo, Mungu anasema atakufanya kwa mwaminifu katika vikubwa. Na uaminifu huu ni tunda kubwa ambalo Mungu anatarajia kila mtu amuone katika picha hiyo. Yesu aliaminiwa na wale watu, lakini yeye alikataa kujiaminisha kwao. Hiyo ni taarifa mbaya sana, kama Mungu amekataa kukuamini, kama Mungu hatakuamini tena kwa sababu ya kile alichokupa. Leo tunashuhudia wengi walipewa huduma na hiyo huduma ikafika mwisho. Wengi walipewa vitu na Mungu, Mungu akaamua kuviondoa. Hata Mfalme Sauli alipewa ufalme, hata mtu mwingine ambaye nitamuweka kwenye nafasi hiyo. Hiyo ni kitu kibaya. Hata Biblia inasema kwamba tawi lisilozaa Mungu atalikata, atalitupa mbali. Usiwe lile tawi ambalo halizae. Na maandiko yanasema hata Yesu siku moja alipokuwa na njaa akawa na matumaini kwamba ataenda kwenye mti akapata matunda. Alipokosa matunda akaachilia laana juu ya ile tawi, akaachilia laana juu ya ile mti. Baada ya muda ukanyauka, akaamuru kwamba ukatwe na kutupa motoni. Usikubali kutembea kwenye njia ambayo sio ya uaminifu. Kuwa mwaminifu kwa Mungu na Mungu atakujalia, ataachilia vikubwa sana katika maisha yako, na utazidi kung'ara na kuwa tunda la maana machoni pa wengi na machoni pa Mungu. Katika jina la Yesu Kristo nataka niombe nikikubarikia kwa ajili ya somo hili. Baba, katika jina la Yesu Kristo, bariki watu wako hawa wote ambao Bwana umebariki na kazi, umebariki na ndoa, umebariki na watoto. Waendelee kuwa waaminifu, maana ni wewe Mungu umesema nimewapa na wao hawana habari kwamba ni mimi. Wangapi wanahitaji kuolewa hawajaolewa, wanakwenda mpaka kwa waganga, wanakwenda makanisani kuhitaji maombi waolewe, lakini huyu ameolewa, lakini bado anafanya mzaha na ndoa yake, anafanya mzaha hapo kazini. Wengine hawana kazi, yeye ana kazi, lakini bado anafanya mzaha. Hebu Mungu mwingilie kati, msemeshe kwa upole, arudi kwenye uaminifu, arudi kwenye ile njia ya kweli ya Mungu ya uzima, ili Bwana kuheshimu kwamba ni wewe uliye chanzo cha yeye kuwa hapo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, endelea kumbariki, mrudishe kwa uaminifu katika nafasi ya uaminifu, ili Bwana kazidi Jehova kunawiri kuwa tawi ambalo sasa naliwekea mbolea na kulimwagia maji. Kesho Baba, tunda ila uaminifu likawe kubwa katika maisha yake, katika jina la Yesu, amen.
Utukufu wako umetamalaki, Mungu muumbaji,